The time has come for Kenya to decide, na siku iliyongojewa kwa muda mrefu sana imeweza kufika. The general election is on 9th August, na sisi kama Wakenya tutajitokeza kwa wingi sana kuenda kupiga kura. The most important thing for us Kenya is peace. Amani, amani ni muhimu sana kwetu sisi kama Wakenya kabla, baada na siku ya uchaguzi. We all want the best for Kenya na we don't want to take Kenya back. Talking about economically, with development, emotionally as Kenyans we all know what we've been through and it's time to elect responsible leaders. Leaders will come and go, but Kenya will remain for generations and generations to come. Make a wise decision on 9th August to change Kenya. Hii Kenya ni yetu sote na tunataka viongozi ambao ni wetu sote, viongozi ambao wana usawa kwa jamii nzima ya Kenya na viongozi ambao wanafikiria kuhusu maendeleo ya Kenya na maendeleo ya Wakenya. Talking about leaders, generally in Embu County tuko na kama Honorable Jane Wanjuki aka Thitima. She is an experienced leader vying for women rep in Embu County. She has been the leader that Embu people have always wanted because of her intelligence and leadership. Honorable Jane Wanjuki aka Thitima has done a lot for the people of Embu ever since she was a member of parliament to being the current women rep in Embu. She is inspired to change a lot in Embu County if given more chances. She is currently vying for women rep in Embu County and she remains the winning candidate so far with the 97% of people of Embu agreeing that she can lead them. Yaani asilimia 97 kutoka kwa wazee, kina mama na vijana. Na uongozi wa Honorable Jane Wanjuki aka Thitima ni uongozi ambao wanaembu wote wanaokubali, sababu ni kiongozi ambaye hana ubinafsi, na such leaders are leaders that we as Kenyans need to develop our country. Honorable Jane Wanjuki is a leader that is experienced in the government office and understands what it takes to make her people gain in development and infrastructure. So wewe kama mwanaembu mwenye amani na mwenye kutaka maendeleo katika kaunti yetu ya Embu, tarehe 9 August piga kura kwa fikra ya maendeleo ya Embu na maendeleo ya Kenya. Siku ya uchaguzi ni siku yetu sote kama Wakenya na ni siku ya kutoa uamuzi wetu ama uamuzi wako kama Mkenya. Tuchague viongozi ambao wametuonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi, viongozi ambao wametuonyesha kwamba ni wachapakazi, viongozi ambao wanajali maslahi yetu sisi kama Wakenya, sisi kama Wanaembu, viongozi ambao wanajali watoto wetu mashuleni, viongozi ambao wana miradi ya kijamii, miradi ya kina mama, miradi ya vijana na wazee, viongozi ambao wanasikia kilio chetu sisi kama Wakenya na viongozi ambao wanataka faida iwafikie wananchi wao. Na baada ya kupiga kura, tuendelee na majukumu yetu kama kawaida, tuwe na amani kwa sababu uchaguzi siku zote huwa unakuja na unaenda, au sio? Hakuna haja ya kutofautiana sababu ya uchaguzi. Tutabaki kuwa ndugu kama Wakenya, tutabaki kuwa Kenya moja siku zote, na uchaguzi hauwezi ukafanya tukotofautiana, au sio? So kitu muhimu kwetu Wakenya ni amani na upendo. Peace after elections is key. Tumestruggle kufika hapa after a long time of the pandemic na bado tunaendelea kupambana hali irudi sawa, sio? So that proves kwamba upendo na umoja wetu kama Wakenya ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. So on 9 August fika location yako ya kupigia kura, piga kura kwa amani na kwa wanaembu. Kiti cha Women Rep tushaelewa, usio? Ni mama yao na kiboko yao. Honorable Jane Wanjuki aka Thitima, tano tena, maendeleo kwa wote. Hashtag kiongozi bora, hashtag Thitima mama yao, hashtag Thitima kiboko yao, hashtag peace after election, au sio? Tupige kura kwa amani, tuwe na amani. Hii ni Kenya ya amani, Kenya yetu sote, viongozi wetu sote, au sio? Make sure your decision is based on the kitu ambacho leader wako ameweza kukutendea, usio kitu ambacho leader wako ama kiongozi wako ameweza kuonyesha anaweza akafanya. Si kelele tu za kuongea kwamba mimi naweza nitafanya ama nilifanya. Hapana, kama umeona amefanya basi tu kiongozi bora, si mtu akuletee story bwana. Story tumemaliza muda wake. Story tulisomewa tukiwa shule, usio? Hadithi tulishachokaga nazo kitambo, au sio? Hashtag tupo location. It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu. Hashtag usikae kinyonge na kile za kuambiwa usichanganye na yako wewe.